Siku ya leo kujiunga na wenzangu mashirika wengine kutoka mkoa huu wa Garissa, North Eastern na hasa mji wa Garissa kuja kuwasaidia ndugu zetu ambao wameathirika na mambo ya ukame na hasa wale ambao wametoka sehemu nyingine, sehemu ya Wajir ambao wamekuwa na kampi hapa na tukisherekea siku ya NGOs Week, na tuliona ya kwamba baadhi ya mpango wetu tuweze kuongeza huduma kwa hawa watu ambao wanahitaji huduma. Kama mnavyoona tumeweza kuleta maji ambao tunaona ni jambo la msingi na mahitaji ya kimsingi, na kama mnaona kwenye picture idadi ya watu ambao wamejumuika hapa kuja kuweza kupata angalau ni mkopo moja au mtungi moja ya maji ambao itawasaidia kwa muda. Kwa hivyo hawa watu mahitaji yao ni mengi. Wanahitaji maji, wanahitaji chakula, wanahitaji mahala pa kuishi, wanahitaji huduma ya afya na kadhalika. Na tunarushia shukrani wakazi wa Garissa na wafadhili wengi ambao mpaka sasa wameweza kujitolea, na ombi letu ni kuwahimiza sote tuweze kuenda kusaidia hawa, tukifahamu ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani sasa umekaribia baada ya juma moja, na kwa hivyo watahitaji usaidizi zaidi. Kwa hivyo tunasema asante kwa wote ambao wameshiriki.
Hapo jina yake ni Weladi. Sisi tumetoka kwa Wajir ajili ya ukame, tumekuja hapa. Watu wa Garissa inanisaidia wakati nakuja hapa. NGOs kila kitu ama watu inaishi Garissa wote inanisaidia, lakini bado njaa bado kwa sababu mbuzi imemelesiwa, ngamia imemelesiwa. Kuna mtu mmoja inaleta mbuzi 20 hapa, 10 inakufa, inabaki 10, na punda wote inakufa. Sasa inakaa karibu ya njia ajili ya hiyo. Sasa serikali tusaidie tafadhali. Tunashukuru.
And we are marking an NGOs Week na tumeungana na NGOs kukuja kusaidia and IDPs wenye wako Modika. Hapa tupo panaitwa Welad. Watu wako na shida mingi, shida ya ukame imewafikisha hapa. Ni mandugu zetu kutoka Wajir na wanahitaji usaidizi wetu, ikiwe ni chakula, ikiwa ni maji. And kama Garissa County tumewakaribisha na tuko willing kuwasaidia. Naomba tu national government na hii ifikie rais yetu na mkubwa wa ASAL wawasaidie. Hao ni watu wetu wanakufa na njaa na Ramadhani ndio hiyo. Sasa naomba Waislamu na kila mtu washikane mkono kuwasaidia because ni watu kama sisi na really wanahitaji mkono ya unyenyekevu, maana wako na watoto wa mama and you can imagine what they are going through with all this hotness, bila maji na bila chakula. So nawashukuru sana all partners and they've been helping since I think they're 45 days here, na partners and county government wamesaidiana, but still we are asking for more inshallah, and thank you. Personally siko 100% sure, but I guess watasaidika because last week there was a funding done, so they will still be considered because they are one of us.
Care NGOs Week. Na NGOs have ganged together to come and assist this area, IDPs in this area. IDPs wako na shida mingi ya maji, wako na shida mingi ya chakula. Sasa NGOs wamegang up, wamekuja kusaidia kuwapatia maji. Vile mnaona maji inapeanwa. Tumekuja na buza mbili contributed by a certain NGO in Garissa. Na mambo mengine mengi mtayaona as we proceed. Tunashukuru Mungu na tunazidi kuwaombea IDPs ili wawe na wakati mzuri na wakati mwema.
Tunaomba pia mvua inyeshe ili waweze kuendelea kusaidika. Mungu awabariki. Ni tulipoketi siku ya kwanza tukiongea, tuliagree IDPs wako na shida na ni vizuri tuende tukawasaidie popote mahali wako. Tumekuja kwa hii kwa kambi leo, hii inaitwa Bulhade, na tumekuja kuwasaidia, tumewabebea kitu kidogo pamoja na maji. Kwa hivyo NGOs hawajalala, wanajaribu kusaidia hawa IDPs ili wasaidike kiafya, kimwili na vile vile kikuishi, vile wataishi vizuri. Actually NGOs na wasii muendelee na huu mwito. Si lazima wakati wa NGOs wiki muje mkifanya hivi. Muwe mkifanya kila wakati na kila wakati. Muwe mkiniita nitakuja kushuhudia mkisaidia IDPs. Juu hawa ni wetu wetu, ni wa Kenya na ni vizuri wakisaidiwa.
Leo tukisherekea wiki ya NGOs Week, tumeshirikiana tukiwa na mashirika wengine pia, shirika za serikali pia tumefika hapa tuweze kusaidia watu ambaye ni IDPs kutoka eneo la Wajir ambaye wametoroka hii kiangazi wakakuja kutafuta hapa chakula na pia kutafuta mimea za wanyama. So leo tumefika hapa tukasema tukuje tuweze kujifurahisha na hawa, na pia tumeweza kuleta maji, na unaona hapa nyuma vile maji watu wanakunywa. So tunaomba pia serikali itusaidie. Sasa hii tunalilia serikali, tunalilia serikali kama wakaaji wa Garissa, kwa sababu hawa ni wageni kutoka kaunti za jirani na wamefika hapa na hawana chochote cha kukula, pia hawana maji. So tunaomba serikali na pia ifikie president ya kwamba ajue kuna IDPs ambayo wanaishi Garissa na wametoka kaunti jirani.